Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 6. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, niliona Bwana akikaa juu ya kiti cha ufalme, juu na kunyanyuliwa, na pindo za nguo zake zilijaza hekalu. Maserafi walisimama juu yake, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Na mmoja akaitana na mwingine wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia nzima imejaa utukufu wake. Na misingi ya visingiti vya milango ilitetemeka kwa sababu ya sauti ya mwenye kulia, na nyumba ilijaa moshi. Na nilisema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, kwa sababu macho yangu yameona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi akaruka kwangu, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, alilotoa na makoleo toka juu ya madhabahu. Akagusa kinywa changu nalo, akisema, tazama, hili limegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imesamehewa. Kisha nilisikia sauti ya Bwana akisema, haleluya, mimi nitatuma nani, na nani atakaye kwenda kwa sisi? Nikasema, mimi hapa, unitume mimi. Haleluya. Akasema, kwenda na utawaambia watu hawa, kusikia mtasikia, lakini hamtafahamu, na kuona mtaona, lakini hamtajua. Ufanyize moyo wa watu hawa kuona, na ufanyize masikio yao mazito, na ufunge macho yao, hata wasione na macho yao, na kusikia na masikio yao, na kufahamu na moyo wao, na kugeuka na kupona. Nikasema, Ee Bwana, hata wakati gani? Na akajibu, hata miji itakuwa kama jangwa, pasipo mwenye kukaa ndani yao, na nyumba ziwe pasipo mtu, na nchi iwe ya kuharibika kabisa. Na Bwana amehamisha watu mbali sana, na matongo ni mengi katikati ya nchi. Lakini hata sehemu ya 10 ingali itapatikana ndani yake, itaangamizwa tena kama mvinje na kama mwalo wenye shina lake linabaki nyuma ya kuangushwa. Hivi mbegu takatifu itakuwa shina lake. Amena.